How are you? I know you're fine. Natumai kila mtu yupo vizuri, yeye na familia yake au yeye mwenyewe. Haya, leo kwenye mambo yetu ya kileleni inabidi tutoe yale makando kando. Mimi siku zote huwa napenda kutoa, kwa Kiingereza wanaita fluff au fluffies, fluffs. Kwa nini napenda kuzitoa? Kwa sababu napenda kuwaweka watu, kuwapa elimu watu waelewe kitu gani ambacho kinaendelea, na sio kuwa na dhana ambazo ni tofauti au dhana za kiongo ambazo zimekuwa promoted au pushed na watu kwa ajili ya malengo yao binafsi, aidha malengo ya kibiashara au malengo mengine yoyote. Mimi nawaambia watu kabisa, kitabu cha Kileleni ndio kitabu pekee ambacho kinamfanya mwanamume aweze kurudisha heshima yake ya ndoa. Pekee. Njia ya umo ndio njia pekee ambayo inamfanya mwanamume awe vizuri muda wote. Sio unaenda kununua dawa, unaenda sijui kuchukua kitu gani ambacho kitakupiga push siku ukiwa hauna hela, au siku ukiwa hivyo vitu vyako umevisahau kwenye game pale unaenda kudhalilika. Hauhitaji dawa, hauhitaji kitu chochote. Na kwenye kitabu hiki watu wote ambao wamenunua, mule kuna vitu vingi sana nimeviweka, na nimetoa ufafanuzi wa vitu vingi sana, wa uongo mwingi sana, wa kila kitu vingi sana ambavyo nimeviweka. Kingine, na kozi nyingine ambayo inahusiana na kitambi, jinsi ya kupunguza kitambi na kupunguza mwili, yenyewe nayo nimeweka ukweli kila kitu. Nimeachana na uongo uongo mwingi wote. Yaani siku zote mimi nakupa kitu cha ukweli kabisa ambacho ukikifanyia kazi lazima kikupe matokeo. Kitu pekee ambacho unatakiwa uwe nacho, uwe na uvumilivu, na kama nimekuambia ufuatishe kitu hiki na hiki, ufuatishe hiko, utashangaa matokeo unayopata. Lakini usipokuwa na uvumilivu, kwa sababu vitu vingine ni process, mchakato, vinachukua muda mrefu. Sikwambii mimi labda eti mazoezi yangu ndani ya wiki moja utafanikiwa. Hiko kitu hakipo. Siwezi kukuongopea hivyo, nitakwambia ukweli tu. Siwezi kuongopea mimi kwamba eti labda kwenye kupunguza kitambi, kitambi kitapungua ndani ya siku 2 au siku 3, au uzito utapungua ndani ya siku 2. Hapana, huo ni uongo. Mimi nakupa ukweli, natoa uongo uongo wote naweka pembeni, natupa kule. Kwa hiyo tukija kwenye nani, kwenye mambo yetu ya kileleni, kitu ambacho kipo kikubwa, nayo hiyo ipo kwenye kitabu cha Kileleni nimeelezea, ni kuhusiana na hili swala ambalo ni kwa Kiingereza wanaita controversial. Ni swala ambalo kidogo linaleta utata kwenye jamii, na kuna baadhi ya watu wamechukua fursa hii kwa kuitumia kibiashara zao. Nikisema kibiashara zao namaanisha nini? Wametumia fursa hii kufanya biashara zao. Biashara ambayo hapo naizungumzia ni hizi za kuuza dawa za nguvu za kiume. Mimi sina ugomvi na watu hao, sina, yani nani, kila mtu ana business yake, lakini kitu ambacho mimi ninacho, inabidi nikwambie ukweli, wasije wakachukua kitu kimoja wakakishikilia iko iko, yani wakaita punchline yao, alafu wewe ukisikiliza ukahisi ni kweli, wakati ni kitu ambacho ni uongo. Kitu chenyewe ni nini? Kitu chenyewe ni punyeto. Kwa Kiingereza wanaita masturbation. Kumekuwa na dhana nyingi sana potofu, yani zinazoonyesha kama punyeto ni kitu kimoja kibaya, hutakiwi ufanye hivi na hivi. Jamani, mimi sitaki kukubadilisha wewe mawazo, lakini nataka nikwambie ukweli kabisa. Punyeto hadi unisikize vizuri, hadi wanyama huwa wanafanya. Tukiachana na hivyo, achana na hivyo, mimi sizungumzii kama nini ufanye au usifanye. Hiyo ni maisha yako binafsi, ni maisha ya mtu binafsi. Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba watu ambao wanauza dawa za nguvu za kiume, aidha ziwe za kienyeji, aidha ziwe za hospitali, aidha ziwe za katika mazingira yoyote, wengi wanawaongopea watu kwamba wao wanawahi kufika kileleni kwa sababu aidha walivyokuwa vijana walikuwa wanapiga sana punyeto kipindi hiko kabla hawajaanza kuwa na mahusiano rasmi, kwamba mtu hana uwezo wa kuanza kuwa na mpenzi au na hivi na hivi, kwamba walikuwa wanapiga sana punyeto, ndio maana ikawasababisha wao wawe na matatizo ya nguvu za kiume, kitu ambacho ni uongo, uongo, uongo ambao umepitiliza. Hawa jamaa wanachukua hiyo pointi ya ionekane kama punyeto ni kitu ambacho, au masturbation ni kitu ambacho ni kitu fulani hivi kibaya, ambacho kikifanya ni tabia mbaya sijui nini. Guys, hakuna duniani kokote ambako ulifanyika utafiti ukasema ukaja na matokeo kwamba bwana punyeto ina madhara. Haupo huo utafiti. Na kama haupo huo utafiti, hiyo kisayansi, achana na hizi story story za mtaani. Kama hakuna utafiti kama huo, sawa. Kama hakuna utafiti kama huo, manake sio kwamba tafiti za hizo kitu hawajafanya, hamna, watu wamefanya, lakini haionyeshi kama ina madhara. Hao watu wanaosema eti ni madhara sijui nini, huo ni uongo. Yaani hizo ni punchline tu watu wanazozichukua ili kuweza kuuza biashara zao. Mtu mwingine anakuambia oh, fanya hivi na formula ya kuacha punyeto, sijui na formula kwa... That's a lie. Huyu anataka hela yako tu akuibie. Mimi siku zote ndo natoaga vitu vya ukweli. Na ndio maana watu wengi huwa hawapendi kusikia ukweli. Mtu ukimwambia ukweli anaanza kuchukia. Sina ugomvi na mtu yote ambaye anauza biashara yake kwa kutumia hiko kitu, lakini mimi nakupa ukweli ambao upo. Punyeto haina madhara yoyote yale. Weza unafanya au haufanyi, weza kwako wewe ni dhambi au kwako wewe sio ethic, hiyo ni juu yako wewe. Mimi nakuelewesha tu kwamba hakuna utafiti huo duniani. Kama unahisi unaujua utafiti, hebu nitagi hapo chini kwenye comment, niwekee hiyo article ambayo inaelezea utafiti huo unaelezea kwamba punyeto ina madhara, kwamba eti wewe utakuwa haufanyi kazi, labda mume wako utalegea, labda sijui utanini. Hakunaga kitu kama hiko. Kama unahitaji kuwa na uwezo labda wa kufanya mapenzi muda mrefu, unataka uume usimame vizuri, hivyo vitu vyote navielezea na vinafundishwa kwenye kitabu chetu cha Kileleni, kitabu kwa ajili ya wanaume wote duniani. Ukija huko utapewa mazoezi atakayokufanya wewe uweze kufanikiwa na kuweza yani uweze kuwa bingwa, uweze kuwa champion kwenye 6 kwa 6. Hiyo guarantee sio 100%, hiyo sio 100%, hiyo asilimia mara trilioni kwa mabilioni na mabilioni. Hiyo inafanya kazi kwa mtu wote. Sharti ni moja tu, huo unasimamisha. Kama usimamishi huwezi kufanya hayo mazoezi, maana yake haiwezi kukupa matokeo hayo unahitaji. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni nini? Kitu ambacho kipo ni kwamba watu wengi sana na wafanyabiashara wengi sana wakimsikia mtu ana nani tu wanakuambia, vipi unapigaga punyeto? Sio huwa unafanya hivi. Umeona? Kwamba ukihisi kama hiki kitu mimi nishawahi kukifanya, basi unahisi kama kuna kitu fulani wanaita guilty katika mwili, yani katika nafsi yako unahisi kama kitu fulani kinakusuta. Unasema bwana, lazima nipate hii dawa iweze kunisaidia. Pia punyeto ni jambo la kawaida jamani. Sawa? Watu wakiwa wanakuwa, hiyo ni hali ya kawaida. Mwili una respondi, wao watu wanafanya hivyo. Lakini ninachoelezea mimi ni kwamba sio sababu ya wewe eti kuishiwa nguvu za kiume, sio sababu ya wewe eti huwezi kukaa muda mrefu kwenye nani, kwenye tendo. Nilishaelezea mimi kwamba wewe kufanya mapenzi ndani ya sekunde 30, dakika 1, dakika 2 ndio unafika mshindo. Hiko ni kitu cha kawaida. Sawa? Hiko ni kitu cha kawaida. Simba mnyama simba akiwa anafanya mapenzi anatumia sekunde 20. Sekunde 20. Kama sio sekunde 20, sekunde 2, sina uhakika. Na kwa siku anafanya mapenzi zaidi ya mara 50. Yaani wao huwa wanafanya mapenzi masaa 24, 24 hours. Kwa hiyo katika ule muda, sio muda wote hapana, huwa anaenda anadu, anaacha. Anadu, anaacha. Yaani ndani ya sekunde 2 anafanya nini? Anapiga bao kila baada ya sekunde 2. Sekunde 2 au sekunde 20. Sija nani ile nani yake, sija nani vizuri. Kwa hiyo kama simba anafanya hivyo, kwa nini wewe useme eti wewe una matatizo ambayo unatumia sekunde 36 au dakika 1 au dakika 2? Wewe ni jambo lako hilo ni kawaida. Yaani iko ni kitu cha kawaida kwa mwanamume wote ule. Sawa? Ndio tumeumbwa hivyo. Sasa kama mtu labda unahitaji kuweza kufanya mapenzi muda mrefu, mfano labda unahitaji kufanya mapenzi kuanzia nusu saa, huduma hiyo sasa sisi ndo tunatoa. Sawa? Kitabu cha Kileleni ndo kinakupa hiyo huduma, inakuwezesha wewe uweze kufanya mapenzi sio nusu saa tu, zaidi ya nusu saa, masaa 2, masaa 3, masaa 6, masaa 12, masaa yoyote. Wewe unakuwa yani mashine inakuwa, mnara unakuwa umesimama hivi. Mtu akikwambia eti oh sijui kwa sababu nilikuwa na nani napiga punyeto ndio maana saa hizi siwezi kudumu kwenye tendo la ndoa zaidi ya, Huyo ni muongo, anafanya hivyo ili hiyo inaitwa punchline, au kuna vitu fulani wanaita emotional triggers katika biashara. Emotional trigger maana yake naweza nikasema kitu ambacho naamini hiki kitu kuna watu wengi lazima kitawagusa. Kwa watu wengi watakaowagusa, nikiwagusa tu nikiwaambia bwana mimi nina dawa hii hapa, mtu atakubali. Ni sawa sana mfano mmoja ambao ulishawahi kutokea ilikuwa kwenye nini? Kwenye matangazo fulani hivi, jamaa alikuwa anazungumzia kwamba tangazo lilikuwa linasema je, unalala usiku na kuamka asubuhi? Basi ukilala usiku na kuamka asubuhi, hiki kidonge kinakufaa. Yaani kwamba jinsi anavyosema watu wengi, ilikuwa ni Marekani, wanavyotumia madawa ni hizi pills. Wanatumia madawa kiasi kwamba yaani utadhani wanakula kama chakula. Na watu ambao wenye makampuni haya ya nani ya madawa, makampuni makubwa yashajua kwamba hii ni biashara kubwa, billion, billion dollar industry. Wanachofanya ni nini? Wanatumia zile emotional triggers. Wanajua mtu akitoka kazini lazima achoke. Wanaomba, je, huo ukitoka kazini unachoka? Tumia hiki kidonge ili ujisikie vizuri. Come on guys. Umetoka kazini umechoka, ubongo umefanya kazi muda mrefu, unahitaji upumzike. Aidha uende kuoga au mind yako iwe fresh au ulale au ufanye nini, chochote kile kitakachokufanya ili urest kwanza, alafu baada ya pale mwili utarudi, utaregain nguvu zake kama kawaida. Lakini wanatumia emotional triggers kwamba hiki kitu kila mtu lazima afanye. Kwa kama tukisema hivi, sasa ndio hiyo tangazo mfano alolisema kwamba je, wewe unalala usiku na kuamka asubuhi? Sasa nani asiyelala usiku na kuamka asubuhi? Labda wewe umeingia kwenye shift ya night. Mtu akisikia, je, wewe unalala usiku na kuamka asubuhi? Kweli mimi huwa nalala usiku na kuamka asubuhi, nahitaji kile kidonge. Hey, hiyo inaitwa emotion triggers. Neno punyeto. Watu wamelichukua kama emotion triggers kuuza bidhaa zao. Na bidhaa nyingi ambazo watu wanaweza kuuzia wewe, aidha ziwe katika mambo ya nguvu za kiume, zinakuwa ni temporary solution. Jamani, nikisema temporary solution namaanisha ni suluhisho la muda mfupi. Utaenda kununua leo na kesho kutwa utaenda kununua tena. Hata kama mtu atakuuzia mzizi wa babu, hata kama wewe unafanya kazi vipi, huo mzizi wa babu hauwezi ukatumia leo, utatumia kesho. Yaani kwamba ukinywa leo basi wewe ndani yako yote itanani, yaani maisha yako yote utakuwa upo vizuri. Hapana.